Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, kwa majina yangu ninaitwa Katekista Raymond Kinemo. Ninafanya utume katika parokia yetu ya Roho Mtakatifu Segerea, na tangu nimeanza kufanya utume sasa nina mwaka wa 5. Wakati parokia inaadhimisha miaka 25 tangu imekuwa parokia, nami ninaadhimisha miaka 5 tangu nimeanza kufanya utume katika parokia hii. Basi ninaomba kuwaletea takwimu za Wakristu walioweza kufanya mafundisho na kupata sakramenti mbalimbali kwa mwaka 2023, mwaka 2024, mwaka mtakatifu wa Bwana, mwaka wa Jubilei. Nikianza na wanandoa, mwaka jana tuliweza kuwafundisha wanandoa wapatao 188 katika mchanganuo ufuatao. Wanandoa 180 waliweza kufunga ndoa kwa mwaka jana 2023, lakini wanandoa 8 waliweza kufunga ndoa tarehe 28 ya mwezi wa kwanza 2024. Hii ikiwa ni mpango mkakati wa paroko na pamoja na paroko msaidizi pamoja na viongozi wa halmashauri ya walei parokia pamoja na kamati ya jubilei waliona yafaa katika kuadhimisha miaka 25 tangu imekuwa parokia yetu kwa mwaka huu kuwe na ndoa za pamoja. Kwa hiyo watu walijitokeza, tunamshukuru Mungu, walijitokeza wanandoa 8 hao ambao tulitembea nao pamoja kwenye mafundisho ya ndoa na hatimaye wakaweza kufunga ndoa tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka huu. Lakini hatukuishia hapo, tuliweza pia kutoa mafundisho mbalimbali kwa wakatekumeni na wao waliweza kupokea sakramenti mbalimbali hasa katika kanisa letu. Na miongoni mwa hizo sakramenti ilikuwa ni ubatizo, Ekaristi Takatifu, kipaimara pamoja na ndoa. Kwa jumla yao wanafunzi waliofanya mafundisho kwa mwaka mzima mwaka jana na kuweza kufanikisha kupokea sakramenti hizo kama wakatekumeni walikuwa 43. Lakini pia watoto waliobatizwa katika kipindi hiki cha jubilei tangu ilipozinduliwa tarehe 7 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, paroko aliona yafaa basi uwe mwaka mtakatifu wa Bwana kwa ajili ya kuwapa sakramenti wale ambao wana vizuizi maalum, yani wale ambao wana vizuizi kwa ajili ya hawakufunga ndoa, tuseme wanaishi katika maisha ya uchumba sugu. Kwa hiyo basi aliona yafaa watoto wabatizwe, na idadi yao jumla tuliweza kuwabatiza watoto 890 tangu tulipoanza kufungua mwaka wetu wa jubilei na mpaka sasa tunapozungumza tayari wamebatizwa watoto 890. Lakini pia kwa mwaka jana palikuwa na sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwa watoto. Watoto waliopokea Ekaristi Takatifu kwa mwaka jana walikuwa idadi ya watoto 185. Lakini pia palikuwa na watoto waliopokea sakramenti ya kipaimara kwa mwaka jana, waliweza kupokea sakramenti hiyo watoto 150. Na jumla ya wote kwa mwaka mzima tumeweza kuwaimarisha na kuwapa mafundisho kwa msaada wa Mungu wameweza kupokea mafundisho yao na kupokea sakramenti mbalimbali wanazoziomba katika kanisa, na kufanya jumla ya idadi ya watu wote waliopokea sakramenti kwa mwaka jana 2023 mwaka huu 2024 kufanya idadi ya watu 1456. Tumsifu Yesu Kristo.